Naam, tunapoanzia Msimbazi tunaambiwa Mavugo mashabiki Simba walinipoteza. Kivipi? Hebu tuiangalie habari hii kiundani zaidi kwamba Laudit Mavugo ambaye alikuwa anasumbua sana pale Msimbazi, lakini pia ndo jina lake. Lakini kwa upande mwingine ofisa habari wa Simba Haji Manara alipendelea zaidi kumuita King Laudi. Wakati wa ufalme wa Mavugo, Meddie Kagere hakuwepo hapa nchini, lakini Mavugo alitumikia Simba kwa muda wa miaka miwili akitokea Vital'O ya Burundi. Turudi nyuma kidogo, Simba walianza kumfukuzia Mavugo mwaka 2015, wakati huo akiwa moto katika ligi kuu ya Burundi kufuatia kufunga mabao 32 mwisho wa msimu hawakumpata kabisa. Lakini harakati za Simba kuendelea kuiwania saini ya mshambuliaji huyo hazikuishia, na mwaka 2016 walipata saini yake. Lakini kabla ya kutua Simba aliacha rekodi nyingine ya kuwa mfungaji bora tena katika ligi kuu bara kwa kufunga mabao 30. Hivyo ndani ya msimu ama misimu miwili akawa ametupia mabao 62. Suala la kufunga kwake lilikuwa jambo jepesi wakati huo, lakini mambo yalibadilika na kuanza kumpa wakati mgumu mara alivyoanza kucheza Bongo akiwa na Simba. Sport Extra liliweza kufanikiwa kufanya mahojiano na Mavugo anayekipigia katika klabu ya Napsa Star ya nchini Zambia na kufunguka mambo mengi juu ya maisha yake ya soka. Mavugo anasema kuwa kwa sasa anamshukuru Mungu kwa kuwa mambo yake yanaenda sawa licha ya kuwa katika majeraha ya kifundo cha mguu anasema yanaendelea kupona. Anasema nipo zangu Zambia, nimetulia wala sijarudi Burundi kutokana na tatizo la corona ambalo lipo kila mahali kwa sasa, na hata hivyo nilikuwa majeruhi. Nashukuru, nina furaha kuwa hapa maisha yanakwenda na nimekuwa nikiamini kwamba nitafanikiwa kwa sababu nimekuwa nikijituma ndani ya uwanja kwa kuhakikisha timu inafanya vizuri. Wakubwa tofauti na Tanzania ambao wengi wanaonekana bado ni vijana. Nakumbuka mwanzo kwangu ilikuwa shida katika mazoezi kwa sababu mazoezi yao ni magumu halafu ya nguvu tofauti na nilivyokuwa nikifanya wakati nachezea Vital'O na Simba, na bila ya hivyo huwezi kufanikiwa kwenye ligi ya hapa. Lakini sasa mahojiano yalikuwa ni kwamba ilikuwaje ulifeli Simba? Anajibu anasema, unajua, kwanza wakati natoka Burundi na kuja Tanzania kwangu ilikuwa nachukulia kawaida kwamba nakwenda kucheza mpira ambao utasaidia timu bila ya kuangalia ukubwa wake. Sasa wakati nafika sasa, niliposhuka pale uwanja wa ndege, kwanza niliona magazeti ya habari yangu na picha kubwa, lakini sijakaa sawa, nikaona kundi la mashabiki na viongozi wamekuja kunipokea tena wakati wakiwa na jezi imeandikwa jina langu. Kiukweli lilinipa wakati mgumu sana kwa sababu Burundi hakukuwa na mambo ya magazeti wala kuona mashabiki wanafuata vile. Pressure ilianza kuwa kubwa na nikaona kuna kitu natakiwa kukifanya. Mchezo wangu wa kwanza dhidi ya AFC Leopards katika Simba Day, kilichotokea nadhani mlikiona. Lakini akaulizwa swali lingine, anasema umecheza Burundi, Tanzania na sasa Zambia, tofauti ipo wapi? Anajibu anasema Burundi kwanza kuna vipaji vingi vya wachezaji, lakini changamoto imekuwa katika ligi kukosa ushindani, halafu imekuwa haina malipo mazuri, ndivyo na ndio maana ninakuwa ngumu kuona vipaji vyenyewe. Anasema lakini kwa Tanzania vipaji vipo, halafu ligi yao imekuwa na ushindani mkubwa kuanzia kwa timu hadi kwa mashabiki, lakini hata suala la maslahi kwa Tanzania limekuwa vizuri, ndiyo maana wachezaji wengi wamekuwa wakitaka kuja kucheza huko. Anasema ila hapa Zambia ninachokiona kikubwa cha tofauti na Burundi na Tanzania, hapa ligi yao ni ngumu sana, wachezaji wanaocheza nikilinganisha kwa kilinishangaza kwani mashabiki waliona nimecheza vizuri, ingawa kwa upande wangu ilikuwa nimecheza chini ya kiwango. Anasema nakumbuka baada ya mechi nilitajwa kila sehemu kuanzia kwenye vyombo vya habari hadi kwa mashabiki, na hapo ndivyo ndio nilianza kupata wakati mgumu kwangu kwa sababu pressure ilikuwa kubwa kutoka kwa mashabiki. Binafsi ile hali ya pressure ya mashabiki ndio nikajiona sio kitu, natakiwa kuongeza nguvu zaidi, nizidi kuonyesha kile ambacho Simba walikuwa wanakihitaji, lakini kwa bahati mbaya mambo hayakuwa hivyo, yakawa mabaya. Anasema nilikuwa najaribu kufanya kila kitu kutoka kuona nafika wanapotaka Simba, lakini kila nilivyokuwa nikiingia uwanjani mambo ndivyo yalizidi kuwa mabaya upande wangu, mashabiki wakawa hawanielewi kabisa. Anasema nadhani kutokea hapo sikuweza kujua kilichonikuta, ingawa walikuwa kwa upande wao bado waliendelea kuonyesha imani juu yangu, lakini bado haikuweza kuwa msaada wa kunifanya kuwa bora, alisema Mavugo. Lakini Mavugo ameanza kuelezea namna presha ya mashabiki ilivyomvuruga kipaji chake wakati hivyo Simba na kujikuta akishindwa kabisa kutimiza majukumu yake. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wewe ambaye usha subscribe. Niseme tu nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Hakikisha una subscribe na turn on notification kwa kupata taarifa zetu zote masaa 24 siku 7 za wiki. Asante na nikutakie pia siku.